Kwa tukidai tume huru ya uchaguzi, sio na wasimamizi huru. Hatuwataki wale wasimamizi. Kwa nini wanasimamia uchaguzi na wao ni wa chama kingine ambacho nacho kinagombea vile vile? Kwa hiyo sisi hatuwataki, sio kwa sababu hatuna. Sababu yetu ni kwamba hawa ni wanatoka chama hiki, chama A au chama B. Sasa kama wao ni watu wa chama B, hawawezi wakatenda haki kwetu. Na ukifuatilia maneno yaliyokuwa akisemwa huko nyuma na wakubwa au tuliowapa madaraka sisi, kwamba yeye kwa sababu yuko chama hiki, basi wale wote walioko chama kile anawaweka pale, lazima watamkie watu wake. Sasa hapo tusikuwa na mashaka, tunaingia tukidai kwamba tunataka tume huru ya uchaguzi na tunataka wasimamizi wote wawe huru, sio hawa ambao wapo sasa. Hawa walioko sasa, hata kama watatenda haki hatuwaamini. Ni watu wanatoka chama kimoja na yule anayegombea ambaye atakuwa mtu wa chama kile. Kwa hiyo huyu hatumtaki. Kwani ni wao wanaokopa kuwa na tume huru? Hilo ndio swali letu. Kwa nini unaogopa kuwa na tume huru? Tume huru ina makosa gani? Sisi mbona tunashiriki siku zote? Wewe unatakiwa ushiriki, ukubali kuwa na tume huru ya uchaguzi. Kwa nini wanaokopa? Hilo ndio swali langu. Hilo ndio swali letu sisi. Kwa nini unaogopa kuwa na tume huru kabisa ambayo haipati maelekezo kutoka kwako? Sisi tunajua maelekezo unampata kutoka kwako, kwa sababu wewe ndio ulimchagua na anakuwa yeye ni mtiifu kwako. Sawa. Wakuu wale wa mikoa wanasimamia uchaguzi, hawa hatuwataki. Hawa ni watu wachagua wewe, wana utii kwako. Kwa nini unaogopa sasa? Na huu ni uchaguzi huo kama wanavyosema wao, tunataka uchaguzi huru, credible na ambao utawafaa wananchi. Watachagua watu wanaowataka bila vishinikizo vyovyote. Sasa unaogopa nini? Kwa nini UDC anasimamia? Kwa nini huyu RC anasimamia? Kwa hiyo sisi hatuna madai yetu ni kwamba hawa watu waondolewe kwenye uchaguzi na watafute watu wapya wasimamie uchaguzi. Hilo bado tunalidai hata kama tunakuja kugombea uchaguzi huu. Unajua ukisema kwa nini mnagombea sasa? Huko ni nchi zote za Kiafrika wana tabia hii.